Naambia wananchi, nimekubali na ninaenzi kile ambacho mmekubali pia. Nyota huyu ambaye anakandamiza kitu kizuri kabisa ndani ya kamba, Joel Asukude Nungunungu
Atanyanyua pamoja. Wameanza. Waisha shida moja Yanga.
Nungu nungu.
akapita kwa kasi kabisa Jezi Morocco.
Mimi nakukaa.
Subiri kwanza ah.
Max Mpia Nzengeli akamtazama golikipa akamwambia, yaani hapo bado hujasema mpaka useme, yaani hapo bado. Max Mpia Nzengeli weka kichwa kizuri kabisa, amechomekea akiwa ni waziri wa kazi maalum, nyota kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Lakini kichwa.
Mnyama katikati ya wananchi akiwa ameshika masikio yake, hataki kusikia kelele.
Niko ima. Kumbe ameanza.
Hizi nyuki zinamkera hapa na shaka ni moja siku.
Ile pesa Simba ndio anashangilia.
Nani hataki kufurahi hapa?
Simba.
Hakuna papatu papatu kaka, hapa hakuna papatu papatu dada, ni boli tu ya
Tuondoke vijana unarekodiwa.
Ilikuwa ipi leo?
kitabuni na kupigwa.
Kushangilia kwenda
Mwamba kutoka Ouagadougou, Stephane Aziz Ki alifanya kila kinachowezekana, mpira ukamkuta Konki Master Hafiz Konkoni, striker la boli, striker la wananchi, striker ya kijani na njano, akakandamiza mpira umekwenda kambani. Magician Stephane Aziz Ki na mguu wake ule wa kushoto, mguu wa kuchimba dhahabu, anakwenda kusujudu pale, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya makubwa katika siku ya Max, na anainogesha.
yule beki kajitahidi.
Mzee wa Njiwa ametuma salamu kwenda
Ng'ombe
Zake
Djibouti.
hivyo.
Wananchi popote pale walipo wanafurahi,
Kuna mwingine ni wa mchele, napenda mchele.
anapenda
wananchi wanaifanya siku njema kabisa hii, na Asas nao wanapambana, wataweza kufika wanapotaka, wamepoteza tena. Waziri wa kazi maalum popote pale anakwenda, Max anamwekea sasa Stephane Aziz Ki, ni Hafiz Konkoni
Ndio achia hilo.
aya
anaigusa Hafiz.
Ndio kwa kama shangazi yako.
UTI tena sugu, homa inaitwa Asuma,
Atafungwa mengi sana.
amwelewa
Sawa sawa.
Amewaelewa eh.
ni kama Asuma tu huyu Zizu wa Ivory Coast, Pacome Zouzoua, Ali Profesa Max Mpia Nzengeli, waziri kazi maalum, anabonyeza pasi ya upendo, upendo
kama simu awe ukweli mpira mwanani ile angepiga pale ingekuwa offside.
Hakuwa offside yule.
wa agape, upendo wa kwenda peponi, inamkuta Zizu wa Ivory Coast, Pacome Zouzoua,
Ndio kwa nini?
Yule jamaa bwana anataka kujaribu kunyosha
Profesa boli,
Kapita pita.
mguu naweka chini.
Asuma anatibu UTI,
Acha wewe.
Cheki.
anatibu rasharasha kichwani, anatibu rasharasha usoni.
Wewe bado.
Yaani beki yuko pale pale.
Zizu, watu wamelala chini,
Asipata mkia.
Kamchezesha hadi kipa.
watu wanalia,
Kipa kapiga chenga mara
Hadi kipa.
watu
mbili.
Mara mbili.
wanatambaa, inamkuta
Watu wajua
Zuzu
Zizu
kucheza eh.
hatari.
the master,
Wanarudia tena.
Muone kipa.
Uone.
Professor Eli Professor akaikosea, akasaisha.
Beki chali.
The
Angalia.
Awe narudi tena.
best man knows to correct mistakes.
Kipa anakuja tena.
Oh wow, hii ni bleach kweli, hii ni bleach kweli na inajua boli.
Kwa yule Zuzwa. Mpaka kuingia.
Wanairudia rudia kweli magoli. Cheki.
Tena alikuwa kasha kosa tu.
Ametesa kweli kweli.
Alikuwa kasha kosa yule mwenyewe basi.
Asas anakwenda juu, anafurahia Max Day, mtoto
Kipa chenga ya kwanza. Chenga ya pili. Kipa wajua kucheza jamani.
Mtoto wewe
mashujaa. Oh my God,
Kitoto kione kinamkumbusha
usitemeke,
wananchi wanapata
Mayele.
usitemee.
raha.
Wewe.
Mungu awape nini Yanga?
Kapu lile, jamani kapu lile.
Mungu awape nini kama amepewa Zouzoua?
Eti kwa Zengeli.
Salamu ziende kwa Rais Engineer
Kwa
Ona rekodi mpira mzima, mimi nataka kupita.
Said, salamu kubwa ziende kwa Khalid Said Mohamed,
Muone mwingoje kumbe. Muone wewe.
mtoto la
president wa magrupu ya GSM. Bila shaka akiwa amechomekea hivi sasa anafurahia mabao
Ima, nipishe basi.
Hapo tu ukianza nani.
3-0, bao la mateso likifunga almanusura avunje
Anapiga kicha goli zuri.
sana.
nyonga, anaweza kutapika nyongo golikipa,
Ndio kitoto kimefungwa.
Kile kitoto.
Kuna mtoto watoto wako nyumbani bwana.
amepindulika Bayoyo.
Si kile kilicholikita.
Wananchi wamechomekea, wanafurahi kabisa.
Mtu ana mke wake na watoto wake na wajukuu.
Bao la kikatili, bendera ya Yanga inapepea juu mawinguni.
Simba hapo wanalalamika. Bwana semaje nawe Simba?
Eh?
Max Day,
Wewe Simba.
Eh.
dakika 70 Zouzoua
Simba hapo na
Goli lingine hilo la tano.
hao tena wekwa ndani kule, atakufa golikipa mpaka aseme namna hii.
Jana wakunywa tano au sita hao.
Babu.
naam.
Kama soda.
Babu yako umemwamkia.
Baadaye nitakununulieni.
Wananchi wanaweza bao la kutia machozi kwa Salan, bao la kutia machozi kwa Asas Football Club.
Nitawanunulia. Umeona Diarra na huzuni, utaona huyu ni goli.
Mtito ni raia wa Sudan Kusini, angalau anafunga bao moja.
Utaona anzaga hivyo hivyo, mara penalty wamepewa moja, mara tena hivi, mara he.
Ilianzia hapa, referee angalia moja kasema
Ila sasa sema muda.
amempa mateso golikipa bora kabisa
Mara penalti nyingine.
Muda.
Diarra, alirura tena
Ila ameipata, yani angeinuka juu kidogo asingewahi kulala ile
bao ni moja kwa Sala
Angeuka kwenda juu angeikamata.
angeikamata ile. Ah, penalty shughuli kuiwaka bwana.
bao ni moja kwa Asas Football Club,
Penalty.
bao ni moja kwa Asas Football Club.
Penalty noma.
Moja kwa
Mechi mtabiri.
Pia Nzengeli
Umewatabiria.
Nakwambia wanafungwa tano.
Hey, nani kafunga Nzengeli?
Huyu hapo wa katikati.
in this game, Max Day is 0-1.
Hapo hapo karudi.
Hey.
Lima.
Ah.
Naam.
Bao la sita linafungwa hapa na
Ah, unapiga picha kwanza.
Mm.
Yanga. Amechomekea, hataki kuchomoa. Wananchi nao wamemchomekea. Ni siku ya raha.
Eh bwana. Hebu tuone likoje kwaje.
Birthday boy, happy birthday to boy. Clement Mzize alikimbia akamwekewa tena Maxi Mpia Nzengeli Mwatanuri. Mungu kali kwelikweli, hata wapinzani
Nani mtu anapiga pale
Eh.
wameipenda, si ndio jamani?
pale mguuni.
Goli zuri kweli yani.
Hata upande wa pili si mmeipenda hiyo? Hazionekanagi mara nyingi hizo.
Wewe na kitu chini tunahangaika.
Maxi Mpia Nzengeli bao la pili kwake katika mchezo huu, bao la sita.
Ah, sema mafundi yani Yanga mafundi.
President anasema 5 + 1, amechomekea rais wa Yanga Rivadinho
Uko mbele.
Uko eh?
Uko mbele huko kwenye klabu bingwa
wanafurahi nyuma, Ali Kamwe anafurahi
Mimi hapa nimefunga mimi hapa.
wanapokwenda huko.
Mechi mtabiri.
Pia Nzengeli
Umewatabiria.
Nakwambia wanafungwa tano.
Hey, nani kafunga Nzengeli?
Huyu hapo wa katikati.
in this game, Max Day is 0-1.
Hapo hapo karudi.
Hey.
Lima.
Ah.
Naam.
Bao la sita linafungwa hapa na
Ah, unapiga picha kwanza.
Mm.
Yanga. Amechomekea, hataki kuchomoa. Wananchi nao wamemchomekea. Ni siku ya raha.
Eh bwana. Hebu tuone likoje kwaje.
Birthday boy, happy birthday to boy. Clement Mzize alikimbia akamwekewa tena Maxi Mpia Nzengeli Mwatanuri. Mungu kali kwelikweli, hata wapinzani
Nani mtu anapiga pale
Eh.
wameipenda, si ndio jamani?
pale mguuni.
Goli zuri kweli yani.
Hata upande wa pili si mmeipenda hiyo? Hazionekanagi mara nyingi hizo.
Wewe na kitu chini tunahangaika.
Maxi Mpia Nzengeli bao la pili kwake katika mchezo huu, bao la sita.
Ah, sema mafundi yani Yanga mafundi.
President anasema 5 + 1, amechomekea rais wa Yanga Rivadinho
Uko mbele.
Uko eh?
Uko mbele huko kwenye klabu bingwa
wanafurahi nyuma, Ali Kamwe anafurahi.
Mimi hapa nimefunga mimi hapa.
wanapokwenda huko.
Bao la kufutia machozi kwa Salal.
Muona Diarra na huzuni, utaona huyu ni goli.
Kwa Asas Football Club.
Ndio mkata.
Tito ni Rayon Star. Sini angalau anafunga bao moja.
Ndio naanzaga hivyo hivyo, mara penalty wamesawa moja, mara tena hili, mara he.
Ilianzia hapa referee angalia
Bado.
Ila sasa sema muda.
amempa mateso ya kukapola kabisa
Mara penalti nyingine.
Muda.
Diarra, alirura akaiweka
Ila ameipata yani, angeinuka juu kidogo asingewahi kulala ile
Angeuka kwenda juu
Salal.
angeikamata ile.
Salal. Bao ni moja kwa Asas.
Ah, penalty shughuli kudaka bwana. Penalty.
Bao ni moja kwa Asas Football Club.
Penalty noma.
Moja kwa
Anapiga picha goli zuri.
Almanusura avunje nyonga,
Sana.
kile kitoto kimefungwa.
anaweza katapika nyongo golikipa,
Kile kitoto.
Una mtoto watoto wako nyumbani bwana.
amebindurika Bayoyo.
Si kile kidole kitoto.
Wananchi wamechomekea, wanafurahi kabisa.
Mtu ana mke wake na watoto wake na wajukuu.
Bao la kikatili, bendera ya Yanga inapepea juu mawinguni.
Sasa bwana bado.
Simba hapo wanalalamika, bwana semaje nawe Simba?
Max Day,
Eh?
Wewe Simba.
Eh.
dakika 70 Zouzoua
Simba hapo na
Goli
bao tena
wanalalamika.
lingine hilo la tano.
wekwa ndani kule, atakufa golikipa mpaka kwa jina lile.
Jana wapigwa tano au sita hao.
Babu.
Naam.
Mama soda.
Babu yako umemwamkia.
Baadaye nitakununulieni.
Wananchi wanaweza UTI tena sugu, homa
Nitawanunulia.
Ah, kafungwa mengi sana.
inaitwa Asuma,
Wewe
Sawa sawa
Amewaelewa eh?
ni kama Asuma tu huyu Zizu wa Ivory Coast, Pacome Zouzoua, Ali Profesa Maxi Mpia Nzengeli, waziri kazi maalum, anaponyeza pasi ya upendo, upendo
kama tu. Awe ukweli mpira. Ona nini Yule angepiga bange kwa offside.
Hapo offside yule.
wa agape, upendo wa kwenda peponi, inamkuta Zizu wa Ivory Coast, Pacome Zouzoua,
Ndio kwa nini?
Yule jamaa bwana anataka kujaribu kunyosha
Profesa Boli,
Kapita pita.
mguu naye kachomeka.
Asuma anatibu UTI,
Acha wewe.
Cheki.
anatibu rasharasha kichwani, anatibu rasharasha usoni.
Wewe bado.
Yaani beki yuko pale pale.
Zizu, watu wamelala chini,
Asipata mkia.
Kamchezesha hadi kipa.
watu wanalia,
Kipa kapiga chenga mara
Hadi kipa.
watu
mbili.
Wewe mara mbili.
wanatambaa, inamkuta
Watu wajua
Zuzu
Zizu
kucheza eh?
hatari.
the master,
Wewe rudia tena.
Muone kipa.
Uone.
Professor Eli Professor akaikosea, akasaisha.
Beki chali.
The
Angalia.
Awe narudi tena.
best man knows to correct mistakes.
Kipa anakuja tena.
Oh wow, hii ni bleach kweli, hii ni bleach kweli na inajua boli.
Kwa yule Zuzwa. Mpaka
Wanalirudia rudia kweli magoli.
Tena alikuwa kashakosa tu.
Watu wametesa kwelikweli.
Alikuwa kashakosa yule mwenyewe basi.
Asas anakwenda juu, anafurahia.
Kipa chenga ya kwanza.
Max Day, mtoto
Chenga ya pili. Watu wajua kucheza jamani.
Mtoto wewe bwana
mshujaa. Oh my God,
Kitoto kione kinamkumbusha
usiteteme,
wananchi wanapata
Mayele.
usiteteme.
raha.
Wewe.
Mungu awape nini Yanga?
Kapu lile, jamani kapu lile.
Mungu awape nini kama amepewa Zouzoua?
Eti kwa Zengeli.
Salamu ziende kwa rais
Kwa
Ola ilikuwa ni
UTI
Kongozi.
Mzima mimi nataka kupita.
Salamu kubwa ziende kwa Khalid Saidi Mohamed, president wa magrupu ya GSM.
Mwone mwengoje kumbe ndio maana yule.
Bila shaka alikuwa amechomekea, hivi sasa
Ima, nipishe basi.
Malizia hapo tu ukianza na nani.
anafurahia mabao 3-0, bao la mateso likifunga.